Wetu wako hapa, anakuja mbio, ama muboi Matthew amevaa sharpshooter na kola, anakuja mbio, anakutundika hapa badge ya VIP. Ukishapewa VIP, unafaa ukae nyuma. Wewe ukishaona umevalishwa una maji, hiyo haina excuse. 1 2 3, watu wakikuona tu unaenda moja kwa moja, unaenda unakalia mbele viti vya waheshimiwa. Haleluya. Wewe ni very important person. Uko na privilege. Hakuna yule atakuzuia. Tuko pamoja? Hello. Na mwingine anatokea huko afalishwi. Unajua acha nikwambie, je, nakwambia, ona, rais anakuja kwa huo mkutano. Halafu rais anasema VIP watakula. VIP ni wangapi? Wamepatikana 10. Kila mmoja atakula 100,000 100,000. Na wengine ambao si VIP wanapewa ile wakawane.
Kuna IP, important people. Wanapewa 50 na kuna P.
50. Unapewa 50 ile na kuangukia. Lakini very important person wanachengwa vizuri. Haleluya. Sasa walioamini jina la Yesu walipewa fursa. Maanake hiyo fursa haipingwi na mtu. Haleluya. Hakuna mtu angepinga hiyo. Aliyepatiana fursa ni nani? Mungu mwenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Hello. Ndio sababu ukishapewa VIP, ukianza kukalia kiti cha mbele, hauna wasiwasi. Unajua kama una VIP na umekalia mbele, wakati unaanza kuona watu wanavalishwa paji hapa, unajua hapa panaanza kutunda. Nini lilileta kukaa huku mbele? Nini? Maana obvious itakubidi usimame, urudi nyuma, aibu. Lakini kama nimepewa fursa, privilege, sina wasiwasi, nakaa strong. Nakaa strong. Ndio sababu Ibrahimu alipewa privilege, alipewa haki ya kufanyika mtoto wa Mungu. Ndio sababu Ibrahimu aliishi maisha soft. Haleluya. Musa alijua hilo, aliishi maisha soft. Nani mwingine? Akina Daudi, akina Sulemani waliishi maisha yaliyo, yani maisha ambayo ni stress free, kwamba nina fursa. Na walijua, usifikirie hawakujua hilo, walijua hii fursa tumepewa na Mungu, hakuna mtu anayeweza kuja kutunyang'anya. Tunakaa hapa strong, tunajua tumefaulu, tutamuona. Ndio sababu Biblia inasema Ibrahimu alipoona siku yangu akashangilia. Haleluya. Lakini leo makanisa leo yamechanganyikiwa pakubwa. Unaambiwa umehesabiwa haki kwa imani. Ibada ikielekea kumalizika, unaanza kusikia unajua kuna mambo mengine pia ukianza kumsoea soea Mungu, hasira ya Mungu inawaka.
Sasa hiyo umehesabiwa haki kwa imani.
Huku ulihesabiwa haki kwa imani, huku kuna mambo mengine ukimsoea. Halafu mwisho mwisho unaanza kusikia, wapendwa, Roho Bwana ana hasira na kila ambacho tunafanya. Tumejaa uchafu miongoni mwetu. Huu ni wakati wa kujitakasa, umlilie Bwana akusafisha, akutakasa. Sasa real, nimehesabiwa haki kwa imani, huku tena unaniambia nianze kujitakasa. Which is which? Ibrahimu walijua hili. Walijua hili na wakakaa strong. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yohana anasema wote waliompokea walikuwa tu na fursa ya haki ya kufanyika watoto au wana. Yohana anasema wote waliompokea walikuwa tu na fursa. Hawakuwa wana, walipewa fursa. Walipewa tu fursa ya haki ya kufanyika watoto au wana. Kwa sababu gani?
Walikuwa tu wanapatikana katika ufufuo wa Kristo baada katika ufufuo wa Kristo. Ama wana walikuwa wanapatikana tu baada ya ufufuo wa Kristo, ndio wana wanaanza kupatikana. So hao walipewa fursa, lakini hawakuwa wana wa Mungu. Lakini walipewa fursa kwamba wakati Kristo atafufuka, nyinyi mmeshaingia. Hamuna kikwazo, hamuna pingamizi, hamuondolewi katika hilo. Haleluya. Haleluya. So Yohana ana state kwamba wote waliompokea walikuwa na fursa. Walipewa tu fursa. Walipewa tu fursa ya haki ya kufanyika watoto au wana. Kwa sababu gani? Wana walikuwa wanapatikana tu katika ufufuo wa Kristo, ama baada ya ufufuo ndio wana sasa wanapatikana. Haleluya. Kristo alipofufuka amelileta wana wengi. Kristo sasa for now si mwana pekee wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Tuko wengi. Unajua kuna mahali Kristo anatuita ndugu. Biblia inasema haoni aibu kutuita ndugu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Haleluya. Anamaanisha, nataka hapo uwe makini kabisa. Hii statement za mwisho uwe makini. Hii statement za mwisho. Na ukumbuke tumetokea kwa 1 Corinthians chapter 12 verse 8 mpaka verse ilikuwa verse 8 mpaka verse 11 pale. So anamaanisha wote waliompokea Kristo kama hachakufa. Anamaanisha hivi, ndio Yohana anamaanisha kwamba wote waliompokea Kristo kama hajakufa walipewa tu fursa na haki ya kuwa wana. Narudia, Yohana anamaanisha hivi, wote waliompokea Kristo kabla hajakufa, baada ya, yaani before aende msalabani, before afe, walipewa fursa, walipewa tu kitu kinaitwa fursa, privilege na haki. Ndio unaona watu wa Agano la Kale kuna haki, wenye haki wako ndani. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani. So wale ambao wote waliompokea Kristo before aende msalabani ama before afe, walipewa tu fursa na haki ya kuwa wana ama watoto wa Mungu. Na hiyo fursa ilitimizwa tu baada ya Yesu kufufuka. Hiyo fursa kutimilika sasa waitwa wana wa Mungu ilitimia wakati Kristo amefufuka. Ndio nikawaeleza kama Kristo angekufa na asifufuke, inamaanisha hiyo fursa Mungu alikuwa aliwatanganya kwamba mmepewa fursa, lakini wakawa na shauku, wakawa watarajia hiyo fursa itimizwe. Alafu Kristo amekufa, wanashangaa amekaa huko tu na wao hafufuki. Basi wangesema Baba Mungu wetu alitutanganya kabisa, alitutanganya. Unajua ukija unifalishe VIP, alafu nakuja mbele unanisuia, narudi aliyenifalisha, ya nini ulinifalisha, umeniaibisha hivi? Unajua akina Ibrahimu angeaibika. Waliongea kwa hati ya Bwana, waliongea kwa Mungu kuja duniani wakiwa na ujasiri. Ibrahimu akafurahia. Halafu sasa amekuja kafa hakufufuka. Aibu gani hiyo? Mungu angekuwa ametutia aibu ya ajabu sana, aibu ya milele. Paulo anasema kama Kristo hakufufuka tungalimo katika dhambi. Lakini kwa sababu Kristo alifufuka, hatumo katika dhambi, tumeifia dhambi. Dhambi haina nguvu juu yetu. Narudia. Nasema dhambi haina nguvu kwetu sisi. Tumeifia. Si kwamba dhambi imekufa, sisi ndio tumeifia dhambi. Mwili wa dhambi, asili ya nature ile ilikuwa ya zamani, tulipokuwa wenye dhambi, imekufa kwa sababu ya dhambi. Tukafufuka asili mpya. Haleluya. Inaitwa asili ya roho, asili ya uzima. Haleluya. Haleluya. So mwana muamini ako kwenye dhambi? No. Muamini Ni mwenye dhambi? No. Akitenda dhambi bado ni mwenye haki. Maana hukupokea haki kwa sababu wewe ni mwema. Ulipewa hiyo haki tu kwa wewe kuamini.
Hukupewa haki kwa sababu ya kutenda.
Hukupewa haki kwa sababu umetenda. Hapa pia attentive here. Kama wewe umehesabiwa haki bure, basi ona, nikitoka huko mnifalishe VIP. Mnanifalisha VIP si kwa sababu nimefanya kitu. Nakuja nikae kwenye kiti. Sasa kwa sababu nimekaa kwenye kiti, viti vya VIP, nahitaji sasa nitende matendo yanayoambatana na huo mkutano. So kama wanatoa hela hapa, hakuna, kama una hela utakuna hapa kichwa. Maana unasikia hapa hawa ndio VIP. Tunatarajia kitu kizuri. Ama sio hivyo jameni? So hatuhesabiwi haki kwa Mungu kwa sababu tumefanya mazuri. Lakini baada ya kuwa tumeamini katika mauti na ufufuo wake, tukishaingia katika mkataba wa Bwana, tukishaingia katika ule uzima wake, sasa hapo tunatarajiwa kutembea katika mtembeo mwema. Haleluya. Mtu yeyote ambaye hajaamini katika Injili, hata akifanya mazuri haiwezi kamchange chochote. Yanaitwa, yani hayo ni matendo mafu, hayana msaada. Haiwezi mpa wokovu, haiwezi msaidia. Lakini ndio sababu hatuambii watu wacheni dhambi njooni kwa Mungu. Tunaambia watu kujeni jinsi mlivyo, mje mtakaswe. Njooni jinsi mlivyo, mje mkutane na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Hello. Na tusiwe tukisema njooni muonje. Mako na wimbo pia muwa nasikia mnaimba njooni mu. Unajua maana kuonja wewe? Ha? Unajua kuonja si kula. Ukienda jikoni kwenye wanapika vyakula, wanakuambianga onja kidogo. Ukionja unajua unaonja afu uende, usiku kushiba.
Usikie kama tumbo inanyosha.
Eh?
Njooni muone.
Eh. O si muonje. O, njooni muonje. No.
Original song inasemanga njooni muone.
Inafaa iwe hivyo. Si kuonja. Kuonja si kuzuri. Kuonja ujue unaonja hiyo supu alafu top leo umeonja alafu unaambiwa unajua haikuwa yenu, hii ilikuwa ya VIP. Hapana. Njooni muone. Haleluya. Muone ukuu wa Bwana. Ukija kuona unakwama pale. Tuko pamoja? Sasa hiyo fursa tumesema ilitimizwa tu baada ya Yesu kufufuka. Fursa waliopewa kina Ibrahimu, wote walioamini Kristo, hiyo fursa baada ya Kristo kufufuka walishangilia. Haleluya. Waliokuwa kuzimu wamekamatwa kule walishangilia Bwana. Haleluya. Makaburi yao ilitingizwa, wakatoka makaburini. Tuko pamoja? Oh my God. Sasa sikia. So hivyo hawa walipewa uwezo, yani haki. Ule uwezo manake walipewa haki ya kufanyika watoto wa Mungu. Walipewa haki ya kufanyika watoto wa Mungu. Manake hiyo fursa ilikuwa kwamba utakuwa mwana wa Mungu, utakuwa mwana. So unajua fursa ni fursa si kitu halisi. Ni kitu ambacho utakuwa. Maana unajua ukipewa fursa inaweza ikapingwa bado. Si unajua hivyo? Yeah. Fursa inaweza pingwa. Ibrahimu alipewa fursa, akina Musa, akina whatever. Lakini mnajua Yesu amepingwa mara ngapi ili kwamba asife afufuke? Walitaka hata wakati mwingine afe. Shetani alimjaribu, alitaka Kristo afe kabla wakati wake. Unajua hivyo? Anaenda anawekwa juu, anajirushe chini.
Sasa angekufa wakati ule, uoni inaleta confusion. Hello? Maana kuna maandiko mengine hayangetimia. Maana kama Kristo angetoka juu anguke chini, mambo imeisha hivyo. Angetolewa pale aende asikwe. Sasa angeenda msalabani atolewe kama dhabihu. Eh? Ama asema ama kwa kiwete. Yesu alitafutwa hata akiwa mtoto mchanga awawe. Angewawa, tungekuwa wapi leo? Tungekuwa tunauana. Tungekuwa tunaishi kama wanyama tu. Tungekuwa tunafanya vitu kiolela olela, no control. Hello. Tungekosa kitu cha thamani. Ha? Yesu amepingwa na shetani mpaka hata shetani akamtumia Petro. Yesu anasema nafaa niende Yerusalemu nipate mateso nife. Petro anamwambia haiwezekani. Nita make sure niko pamoja na wewe. Na kweli hakika Petro kuthibitisha hicho kitu, wakati walikuja kumshika Yesu, akakata sikio la mtu. Alikuwa Petro ama nani? Star sikio. Alikuwa anamdefend Yesu. Ona Yesu alifurahia. Response ya Yesu inaonyesha wewe unaharibu mkataba. Unaharibu mpango wangu wewe. I'm in mission. Yesu akiwa duniani alikuwa in mission. Na wewe hapa duniani una mission ya mko tu. Wewe Rebecca, wewe unaishi tu. Unajua ni vibaya sana kuishi tu alafu siku ati naishi tu siku moja najua nitaondoka. Yesu akija duniani alikuwa with a mission. Na wewe sema niko na mission duniani. Siondoki kabla sijaikamilisha mission hiyo. Mwaka ni usipo hivi tunawaambieni msipo. Unaona hapa hata hapa tusema hapa hafi mtu na tunasema hapa kama hutakuwa na ushahidi utaenda tu. Utaenda tu utakusika, sikutanganyi. Unafaa uwe na ushahidi wa kutosha kwamba I am in mission na siwezi ondoka kabla sijakamilisha mission iliyokuletewa hapa duniani. Bwana amenileta duniani with a purpose. Mama yangu na baba yangu inawezekana wajui. Lakini babangu na mama wameshiriki tu kutengeneza mwili wangu. Lakini roho yangu imetoka kwa mkuu wa majeshi. Nalijua kabisa hapa duniani nina sababu. Nina sababu ya kuishi. Magonjwa yakikuja, ambia magonjwa nina sababu ya kuishi. So unajisumbua. Hata kama uko karibu kwenda, uko karibu kumeza pumzi ya mwisho, sinduka. Wakati watu wanaomba maombi ya mwisho, sinduka kwa sauti. Waambie bado sijakamilisha mission, bado niko. Unaona ukiwa na hisi kweli Matthew, hata ukapata ajali mbaya, nakwambia unaondoka hapo, unaondoka hata kama nimefunjikaje, nitahubiri injili nikiwa kwa wheelchair mpaka mission yangu niliyoletewa ikamilike.
Nilikuwa nasoma hadithi ya mtumishi mmoja wa Mungu.
Yes.
Nimesahau jina lake kidogo. Nasema I think alikatwa kichwa kwa sababu ya kuhubiri Injili.
Ehe.
Sema alibeba kichwa chake.
Nilisikia hiyo, ya, nimesikia kitu kama hicho.
Kichwa chake kilikuwa sijui alibeba na mkono. So kichwa chake kikatembea kikihubiri Injili mpaka mahali penye alikuwa anafaa kuzikwa, ndio mwili wake ukaanguka.
Akihubiri injili. Akamaliza kusudi lake. Nafikiri hiyo story ilikuwa ya watu wawili, ilikuwa ya kichwa na hii nyingine sikii ilikuwa ya nini tena?
Kuna mwingine pia, mwingine sikumbuki kabisa alikuwaje basi.
Kuna mwingine tena. Sikumbuki, kulikuwa tena story wa hii kichwa na kuna mwingine tena, hiyo story ilipamba sana. Sema sifi kabla ya kutimiza kusudi la Bwana. Sema sifi before nitimize kusudi la Bwana. Ndio sababu unaishi leo. Wewe. Ndio sababu anaishi. Alipata ajali mbaya sana. Lakini hakuwa na, kwanza wakati huyo anapata ajali alikuwa na haujakaa sana hata kwa mambo ya Mungu, si ndio? Walikuwa wanaenda kwa manyuru kidogo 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 kidogo. Hawa. Lakini sasa mnaona vile ananena kwa lugha, mnaona vile ana prophesy, Hello. Nikimaliza kusudi la Bwana si lazima niseeke. Nikimaliza kusudi la Bwana naweza ondoka nikiwa strong. Hapana, kuseeka nianza kuleta mizigo kwa watu. Si ule na zungumzi ule useme mpaka huku kuna kwa kumekunjamana. Sitaki nifikie huko. Lakini naweka bidii nitimize kusudi la Bwana, nifanye yaliyo mema. Haleluya. Nikiondoka naondoka mtu strong. Nawaita wajukuu na wabariki. Na maneno yangu yatakuwa ya power. Wacha niwaambie kitu. Unajua hatimaye unaendelea kuelewa mambo ya Mungu. Ndio ukitaja mambo hata ikawiwangi, yani siku ukitaja tu mambo inakutendeka. Haleluya. Haleluya. Nimekuwa nikiona mambo kwenye maisha yangu. Huyu tu mnayemuona hapa, Mungu anaenda kumtumia kwa nguvu sana. Wakati unakuja, Mungu anaenda kumtumia huyu mnayemuona hapa mbele. Very powerful. Sina haraka, siku zangu zinakuja. Siku zangu zinakuja. Sasa hivi unaweza kuwa na access ya kuniona, unitusi kidogo, no problem.
Udharau kidogo.
Unidharau kidogo,
Hii siku inakuja.
siku inakuja. Hapa hata hakuna kiti ya plastic. Waje ya plastic inaweza kalia nayo kuja ukalie.
Na hakuna kujuana.
Lakini ikifika hiyo siku situambie tutoe pesa ndio tukuone.
Kuja
Hakuna. Unajua shida, ona.
utatolewa.
Hakuna toeni hela, no appointment. Lakini kulingana na watu, wingi wa watu, unajaribu kupenya humu katikati, nitamfikia lini? No.
Sisi ndio tutakuwa tunawapea nafasi ya kukuona.
Mnataka kuwazuia kama Bartimayo alivyozuiliwa.
Sisi ndio tutawapea nafasi.
Shida mambo inakujanga hela.
Wakukugusa tunakugusa.
Hiyo mambo inakujanga mambo ya hela. Si hata mambo hiyo.
Hebu sikia Joshua, unajua mtoto wake ako na access vizuri kwake sasa hivi. Wewe umeshaiona watoto wa marais wakitembea na rais kwenye uwanja? Ati anakuwa korita. Wewe kwa korita na watoto ako kando. Uliona wapi? Eh? Bibi ana bahati kwa sababu unajua bibi mara mingi unaona rais na mke wake wanatembea pamoja, hata wakati walienda White House. Lakini unajua kuna mahali ambapo Rais Ruto alikaa bibi yake hakukaa.
Yes.
Eh? Unajua kuna mahali ambapo rais alipokuwa huko kuna kikao alikaa na Rais Biden na mke wake hakuwa na fursa ya kufika pale. Mpaka anakaa kama yani mumeenda Amerika, rais amechukuliwa juu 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 juu, ameingishwa kule, bibi abaki na bibi wengine huko. Sasa bibi mpaka anasema mume wangu bana, mume wangu kakaa sana bana, kakaa sana, kakaa sana. Maana kuna area zingine utafika unatamani hata watoto wako wafike pale, wakuje msemesane, lakini mazingira hairuhusu. Si kama mnanipata.
Tumia simu.
Wala sasa simu ukipika, shida ya simu ni hii. Unless wacha nikwambia kitu. Mnafaa mjue nyinyi mlioko hapa. Mnajua kwa saa hii nyinyi ndio watoto pekee. Siku zinakuja mtakuwa watoto nyinyi watoto. Kama Yesu alijiita mwana pekee wa Mungu, saa hii anaweza kusimama mbele yetu atuambie mimi ndio mwana pekee wa Mungu, tuko wengi. Sasa ukipiga simu zinakongana. Alafu unajua tuko wachache. Wewe uko na access. Huyo mwingine akija anakaa anapata access, anapata access, anapata access. Sasa watafika, tuseme wamefika 500. Hao 500 wacha niseme basi niwapee namba private, mtakuwa mkinipigia private. 500 utanipata saa ngapi? Huyu anapiga, huyu anapiga, sina kompania hewani. Ujumbe ambao ninapasa ni unautamka kwa kinywa changu. Kuna wakati unafika Mnayemuona huyu atakuwa anatumika sana kwa njia ya ajabu sana. Amen. Amen. Amen.
Tukufikie mapema ndio best.
Eh?
Kama ni kukufikia tukufikie tu saa hii.
Sasa ukitaka vizuri, mtu alisema hivi, ukikaa na mtumishi wa Mungu, unaweza kaa karibu na mtumishi wa Mungu akakosa kupokea kitu. Si unajua hivyo? Kwa sababu ya kule kuzoeana. So anaweza akaenda, maana unajua nabii, kuna Biblia unasikia kulikuwa na wana wa manabii, si ndio? Wana wa manabii, kwa sababu baba alikuwa nabii. Sasa ukitaka vizuri, tembea, usitembee kama Gehazi. Mnajua tabia Gehazi. Gehazi badala ya kupokea kizuri akapokea kibaya. Si kama tuko pamoja? Na mnajua baba yake alimwambiaje? Hata wakati ulikuwa unaenda kusema nimesema roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Sasa unaweza ukatumia hii fursa vizuri. Wakati baba anainuliwa na mimi nainuliwa na yeye. Haleluya. Si baba ameinuliwa viwango vya juu, wewe bado uko pale. No. Nakupa siri. Wakati baba ameinuliwa, watu wamemzingira, na wewe unainuliwa, watu wanakuzingira. Haleluya. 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 Wakati baba anaanza kuhudumia watu milioni kwa mkutano mmoja, hata wewe viwango umeenda, baba akisema hivi, mtoto wangu leo ndiye atafundisha kwenye mkutano wa milioni 1, uoni ni raha sana? Yeah. Maana kama sikia, kama Matthew wewe una bidii, mkutano wa milioni 1, baba leo yuko pale, baba anapika msasa. Tukumoka nilimuoka sana. Sasa hapa ni kunoma. Sister Jackie hata ukimwambia tu akuja aombe hapa, ataanza kutetemeka. Nani sasa? Huyu fulani hana uoka, aibu iliisha, atakuwa na boldness. Unajua, hoja nikwambie, kuna mtu hata hapa nikikuchakua tu nikwambie kuja kuomba, badala kufurahia utasema pastor, tabia hii ulitoa wapi? Unaniaibisha aje? Unaanza kutunda hapa tu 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 tu. So badala ya kufurahia hiyo fursa,
Unasema hizi sasa ni gani?
hizi sasa ni kali. Na unajua baba atakuwa ameinuliwa viwango, maji akikuangalia hivi amesha kusoma hapa kuna tunda, anasema acha kae. Jaribu sana. Wakati by the way, wakati mtumishi wako anainuliwa, hata wewe unafaa wewe unainuliwa. Haleluya. Usipaki nyuma. Halo. Kama mtumishi wako Matthew, he prophesy. Hata wewe you need to prophesy, si ndio? Anafanya, anahudumu mambo ya rohoni. Wewe waje kubaki pale unangojea wakati wa Pentecost utafika ati ndio ushukiwe. Tembea humo ndani. La crosa kalaba obrahanta lika ratedisa. Hata kama sijaanza kunena na anatamka nikisikia, hata mimi naanza rata pakatana brado celebrika. Oh, glory to God. Akisema tumshangilie Bwana, sitakaa kuangalia kama niko mahali ambapo hapafai, hata mimi nashangilia pamoja na wao. Hivyo ndio ninapokea. Haleluya. Kwa hiyo unafikiria mtu anaambukizwaje tabia? Unakaa kwa tabia fulani, ukiona maana kwa unasema hata unafanania. Utakuwa ajabu sana, watu ni wa kushangilia, alafu wewe bado hujafanania watu wakishangilia, wewe unawaangalia tu. Unashangaa hawa leo wamekula nini asubuhi? Kakunywa. Alafu sasa unajua, by the way, mimi nilikuwa na tabia ajabu sana. Nilikuwa nikiona mtumishi ameweka maji kama haya. Unajua mimi nikikunywa wakati wa ulevi wangu nilikuwa nanunua chupa kama hii naweka pombe.
Wewe unafikiria ni maji, kumbe ni pombe. So nilikuwa na hiyo mentality before hata wakati nimekuja, before niokoke na mpaka wakati nimeokoka nikiwa mchanga. Nilikuwa nataka hii kitu iwe hivi ikionekana. Ingekuwa closed na maswali huku kumefichwa nini? Ningemuona na maji kama haya wakati anakunywa. Nina shaka sana. Hiyo haiwezi kuwa tu maji. Alafu sasa afanya fanya kwa mambo. So unajua mhubiri akiwa ambaye anafanya vitu anasikia amelewa. Hapo nasema alafu hapa mnania, alafu unajua kuna wahubiri macho ni red. Alafu kamera inamulika vizuri. Unaona ni red. Kabisa hapo ungenitoa. Nakwambia anakunywa pombe. Kunywa pombe. Kunywa pombe. Si bure. Sasa waja kukaa hapo unangojea wakati watu wana glory to God. Hata mimi I glorify God. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hata wewe Mungu anakuinua. Hallelujah. So fursa ilitimizwa katika ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa sababu wana walikuwa tu watapatikana katika ufufuo wa Kristo. Kabla ya ufufuo.